USA wameattack Iran nuclear sites ngapi? Tatu. Kuna Fordo, kuna Natanz na kuna Esfahan. Hivyo ndio vile hizo places zinaitwa. Alafu after hiyo attack, Trump sasa akakuja akamake speech, na kwa hiyo speech mazee, usikii saa ametishia watu wa Iran, akawaambia it's either you make peace ama mjaribu kuleta vita tena mtatii. Pande ya Iran mazee, nimechekiwa nasema hiyo Fordo, hiyo place nuclear site moja yenye ati US wanasema ati wameiattack, ati hakuna ati damage big yenye wamefanya hapo. Unasikia mazee ni ngori. Alafu sasa kwa hiyo speech yenye Trump alikuwa na make anasema mpaka thank God, God bless America. Mpaka America amekuwa Trump amekuwa na congratulate Netanyahu, anamwambia asante sana mazee kwa kucollaborate na mimi kuattack ile pande ya Iran. Sasa unajua kumekuanga na ngori katikati ya Israel na Iran, lakini sasa hizo country mbili zimekuwa zinalipuana, but zote zikiulizwa zinasema that ni self defense. But kabla tuendelee, unajua ukitaka kubuy airtime kwa namba ya Airtel ama Telcom, mazee, angalia posta vizuri, ndio hiyo paybill account number, eka hiyo namba yako, unacheki. Lakini sasa tuendelee na hiyo story ya pale hivyo mazee, pande ya Iran na watu wa USA. Sasa hiyo military ya US mazee, Trump anasema hiyo ndio the best. Na unajua sasa ile kitu yenye hata Trump anajitetea nayo, anasema inafanya ana attack Iran ni kwa sababu for the longest time Iran ndio wale number one sponsor of terror kwa dunia. Huyu ni Trump anabonga. Kitu ya pili, Iran for the longest time wamekuanga wanasemanga death to America na death to Israel. Mazee, usikii Trump anasema aje that imekuanga watu wa Iran wanalipua tu watu wa Amerika kama Amerika wamenyamaza, ati wanawalipua mikono mazee, wanawalipua miguu zinaingia ingia, na hiyo sasa mazee ni shughuli yenye wamekuanga wanafanya ati through roadside bombings, unacheki. But nimecheki mkuu wa UN anasema that mazee yeye pia ameshtuka sababu whatever USA imefanya kuingililia hiyo vita sasa ile vizuri. Unajua mpaka 4 days ago Trump pale hivyo kwa X yake alimake post akasema surrender. Sasa mpaka watu wengi wamejam na Trump juu wanashangaa yeye mbona ako na kierere kwa hiyo vita. Unacheki mpaka time yenye Obama alikuwa anataka kukuwa president, sasa inakaa ni kama Trump si inakaa yeye mwenyewe ndiye amegeuka. Alikuwa anasema ati for Obama kukuwa elected, hiyo re-elected, lazima ata attack pande ya Iran. So unacheki mpaka time fulani akamake 2X sasa, akamake two post pale kwa X, akasemanga ati decision ya US kuattack Iran kuna time ilikuwanga ni mbaya, but unacheki saa hizi leo amekuwa anajipiga kifua ile anasema aje that sasa tumeshaiweza, na Iran wakijaribu kuendelea na mchezo, hiyo ni kitu yenye wanaweza wakafanya tena na tena na tena. Unacheki? So we kwa history yote mazee, uko pande gani?